Kama Mheshimiwa DC alivyosema, kwanza Mheshimiwa DC nakushukuru kwa kuandaa kikao hiki cha wafanyabiashara mdogo na mkubwa. Tumepata nafasi ya kukaa pale Angaza kwenye ukumbi tukajadiliana namna ya kushirikiana katika kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kupata maendeleo. Lakini bahati mbaya sana katika jitihada hizi za Wanakaragwe, na naendelea kuwapongeza Wanakaragwe mliopo hapa na mliopo majumbani kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ndio namna pekee ya kumuunga mkono jembe letu Mheshimiwa Rais, mzee wa hapa kazi tu, naye anachapa kazi sana, anaendelea kuhamasisha Watanzania tufanye kazi kwa bidii. Tumekuwa nchi ya kipato cha kati, lazima tuendelee kufanya jitihada ili tuendelee kuwa zaidi. Na hapa Karagwe hatutaki kubaki nyuma. Ndio maana miundombinu mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais wetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu, hapa Karagwe hajatusahau. Mnaona Karagwe kila kukicha inazidi kupendeza, upande wa barabara za lami, hata barabara ambazo hazina lami ni barabara ambazo tunaendelea kuzihamisha, kuziboresha ili tuwe tuna mawasiliano mazuri. Mnaona bodaboda wanaenda vijijini wanabeba ndizi, anaweza akabeba hata ndizi 8 kwenye pikipiki moja. Yote hayo ni kuchochea jitihada za uzalishaji mashambani pamoja na biashara. Kwa mimi nimesikitika sana janga la moto ambalo limetupata. Nimeingia jana jioni kutoka Dodoma, nafuatilia vyombo vya habari na mimi silali, ninaenda kila mahali pa Tanzania katika kujitahidi ili nisiweze kumwangusha rais wetu katika majukumu ambayo ameniamini ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo nimeingia hapa jana usiku na lengo langu ilikuwa ni kufika hapa jioni ili niweze kuja kuwapa pole wahanga, lakini nikaona cha kwanza kabisa leo asubuhi ndicho nifanye hicho. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika hapa na mimi tunawapa pole sana wahanga wetu. Nimeleta kitambaa cha kuwafuta machozi, kila mmoja amepata kitambaa hicho, na mimi nitaendelea kuwa na nyinyi katika kuangalia ni namna gani tutanyanyuka sasa baada ya kuanguka. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Kamati ya Ulinzi na Usalama pamoja na wananchi wote ambao mliweka jitihada ya kujaribu kuokoa mali za wenzetu. Tuendelee kuwa na moyo huo, mwenzetu anapopata shida tuwe naye. Huo ndio binadamu na hiyo ndio Karagwe yetu. Tunashirikiana, tunashikamana katika kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana kila mmoja wenu ambaye aliweza kufanya kila linalowezekana kuokoa. Madhara yangekuwa zaidi, lakini kwa sababu ya jitihada za Mheshimiwa DC, Kamati ya Ulinzi na Usalama na wananchi, angalau tumepoteza mali lakini uhai tumeuokoa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nitakuwepo hapa na nitumie nafasi hii kuwatakia kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu azidi kutupa heri, tuone mwaka mpya wa mwaka 2021, na mwaka huu tunauanza kwa mbio. Leo nakutana na madiwani wote kuhusu kujipanga na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2021 tunauanza kesho. Nataka tuanze tunakimbia katika kuchapa kazi.
Pale kwenye ukumbi wetu, lakini Mheshimiwa Waziri wetu na mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa alifika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa tukio lililopata la moto wafanyabiashara wa wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo tumefanya kikao leo kikubwa ili kuhakikisha kwamba moto huu unaotokea ama kwa bahati mbaya ama kwa makusudi ama kwa migogoro ama kwa uzembe unahitimishwa na utokei tena ndani ya wilaya ya Karagwe. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu tunafunga mwaka, tumeona tufanye kikao hiki ili 2021 ikianza tusisikie moto tena ndani ya wilaya ya Karagwe.
Mimi naitwa Martin John Ndiamkama. Kwa kweli tuliunguliwa, tulipata hasara, lakini tunashukuru sana msaada tulioupata kutoka zimamoto na watu wametusaidia saidia sana. Baadhi ya vitu vimepona, vingine vikaibiwa baadhi. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi, ila nashukuru kwa ushirikiano mzuri. Ni kizuri mno, kahamasisha vizuri mno, na kila mtu katoa maoni yake. Wengine wameandika kwenye vikaratasi, nafikiri itasaidia kukusanya maoni ili tuweze kutatua tatizo hili.